Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Paula pamoja na Marioo. Paula pamoja na Marioo. Na hapa bwana, kuna picha hii ya pamoja ambayo imeweza kupigwa hapa, Paula akiwa na Marioo katika muonekano fulani hivi safi. Watu wanasema sana, wanadisi sana kuhusiana na hili vazi la Paula. By the way, hapa hii ni mtoko namba 2. Mtoko namba 1 ilikuwa ni kama shera shera fulani hivi. Mtoko namba 2 ndo hili vazi fulani hivi safi pia. Marioo hapo namuona amepiga kinigeria zake fulani. Wakati Paula hapo namuona katika muonekano fulani safi. Unaona bwana. Oh, ni kama vile ngozi iko nje lakini sio ngozi bwana, kumbe. Ni kama ngozi iko nje sijui, lakini sio ngozi kwa sababu naona kama nguo fulani hivi ambayo ina rangi ya ngozi. Akaja akasema hapa ndo naamini kuwa kuna tofauti kubwa sana kati ya kubeba mimba na ujauzito. Mwenzangu katoa gari, tena sio gari tu bali ni benzi. Alafu kuna mimi nilitoaga machungwa na malimao. Hiyo yakaja akasema pia kwamba na mimi nipate jamani wa kuzaa naye jamani, miaka imeenda sana. Kwa sababu kwamba sasa Paula atuambie kwa nini mimba yako haija kuzeesha. Yeye akaja akasema pia kwamba mimba yake haijamzeesha kwa sababu yani hana shida, pesa ipo. Yeye akaja akasema mimba yake haikatai makeup na mafuta jamani. Kwa sababu kwamba ila mimba imempendezesha sana Paula. Kamekuwa kazuri zaidi, no stress. Yakaja akasema watoto wa kike wanakuaga urembo urembo. Kwa sababu kwamba Mungu kama mimi ni kipepeo basi nipeperushe tu. Kwa sababu kwamba kama unaipenda hii haya mahusiano nione likes hapa. Kwa sababu kwamba tuliochunguza makeup kwa baby mtarajiwa tujuane hapa. Kwa sababu kwamba mtoto aitwe Rayvanny. Yakaja akasema kwamba dogo Marioo mkorogo unamkataa kabisa. Huyu akaja akasema pia kwamba wewe unasoma hii comment hii niwe mkweli tu na muwazi. Imebakia nukta tu chache tu ya mafanikio. Huu mwaka utafanikisha malengo yako. Endelea kusali. Dunia haina huruma na mafukara. Huyu akaja akasema pia kwamba Marioo yale madoa yake ya kujichubua kumbe alishaga kumbe hayajaishaga. Huyu akaja akasema mbona Marioo anapenda miwani sana jamani, swali tu. Kwa sababu kwamba kitoto cha Farao kinakaribia kuja, mashallah. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema Marioo hanaga wazazi jamani, eti au ndo hana wazazi anataka wawe brandi ndo shughuli inoge. Ana mara gani huyo? Yakaja akasema kwamba kadri anavyozidi kuwa single, kadri ninavyozidi kuwa single ndo nazidi kuchelewesha watoto shule. Anasema mdada yoyote jamani anidia mtuzae basi. Yakaja akasema kwamba kwani nyie hawa kwamba hawa wanavaa nao sare wanakuaga na vipande vya vitenge wanaotoaga wapi? Sijui maana gani huyo. Yakaja akasema pia kwamba kwani wazazi wake Marioo jamani walikuwa wapi jada, mbona sikuwaona? Yakaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema ni mwezi sasa jamani sijafanya chochote kitu. Anasema nataka mtu au wahuni nirizisha na sijui gani. Kwa sababu kwamba kweli utata haupo kwa kufuru ya jana. Anasema sisi ndo tunakatika. Yakaja akasema pia kwamba angalau moyo wa Faima sasa una amani, japo ni lazima Rayvanny kaumia. Kwamba bwana moyo wa Faima angalau una amani. Ila Rayvanny lazima atakuwa ameumia. Yakaja akasema Mungu kama mimi ni kipepeo nipeperushe. Yakaja akasema mali na vitu vyote vya dunia ni vya kupita, sema ame. Yakaja akasema kwamba na mimi nipate hata wa kunihonga maji ya afya. Yakaja akasema ndoto ya kila mwanadada duniani. Kwa sababu kwamba mimi sijui nimekuja kusindikiza watu duniani. Kwa sababu kwamba Mungu kama mimi ni swara basi nipeleke mwituni nikaliwe na simba. Yakaja akasema kwamba hata hajastuka, anasema wengine sasa na machozi kama wamefiwa. Yakaja akasema Marioo yeye ana gari gani jamani? Yakaja akasema kwamba anasemaje, ana BMW, ana Mercedes Benz nyeupe. Yakaja akasema kwamba ni vile tu jamaa hashofu sana, gari anazo tena zamana.
Kwa sababu kwamba Mungu, kama mimi ni punda basi nipeleke Singida nikabebe mizigo. Yakaja akasema demu wangu kanitumia hii video. Kwa sababu kwamba ndo maana halisi ya kubeba mimba na ujauzito. Yakasema kwamba halafu kuna mimi sina hela hata ya kusuka, ni mtihani. Yakaja akasema kwamba ila nyie mtapewa nini jamani? Sasa nyie mtapewa nini jamani? Akawatagi pale marafiki zake kuna Shaima pamoja na Sali. Yakaja akasema pia kwamba ndo maana naogopa kudanganya watoto wa watu. Anasema wacha niendelee tu na kubeti. Kwa sababu kwamba huyu ndo bwana sasa. Mimi nimpate hata mmoja. Yakaja akasema Mungu nijalie na mimi nipata kunihonga hata Pepsi. Yakaja akasema pia kwamba kwani wewe si anasemaje huyu? Yakasema kwamba kama wewe ni mfugo basi omba upelekwe kwenye kundi la mifugo. Yakaja akasema wastafu wangu wale siwezi kuleta public mai. Yakaja akasema pia kwamba ukitaka uishi kwa raha na furaha wacha kufuatilia maisha ya wasanii. Yakaja akasema serious kabisa. Familia ya Kajala Masanja ni ya mandinga tu. Yakaja akasema Marioo lengo lake ni kumtia kisukari Rayvanny aisee. Kwa sababu kwamba kijijini kwetu mtu akibeba mimba akakaribia kujifungua anazawadiwa madaso. Yakaja akasema familia ina nyota ya kuhongwa magari. Yakaja akasema pia kwamba familia ya Marioo iko wapi jamani? Kwa sababu kwamba Paula sijui hii sasa gari ya ngapi jamani? Yakaja akasema pia kwamba wengine tunayamalizia kwa upendo tu, kwamba wengine tunayazalia, kwamba mengine tunayazalia kwa upendo tu, ila yanatupa stress pumbavu kabisa. So maana yake huyu hapa anasema kuna wanaume wengine wanazaliwa kwa upendo, hawana pesa, hawana nini, lakini bado stress kibao.
Us a hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.